Tarehe 20 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 ni siku ambayo Burna Boy amefanya kitu cha kushangaza jamii na ameonyesha wazi kabisa kwamba yeye na Harmonize wapo pamoja na ni mtu ambaye ametoka naye mbali katika level hizi za kimziki. Bwana, siku ya leo Burna Boy ameanza kuandika ujumbe mzito kwelikweli, na huu ni ujumbe ambao umeenda moja kwa moja kwa upande ule wa Harmonize. Siku ya leo ameweza kuposti picha Burna Boy katika akaunti yake ile ya Instagram na katika page yake ile ya Instagram na kuandika ujumbe mzito kwelikweli kuhusu Burna Boy, kuhusu Harmonize siku hii ya leo. Tunaenda kuangalia ni picha gani ambayo ameposti na ujumbe gani ambao ameposti, ukienda kumlenga kabisa Harmonize siku ya leo katika mitandao ya kijamii, nazungumzia mtandao ule wa Instagram. Labda nikupe flashback kwamba kabla ya na story yetu hii ambayo Burna Boy kuhusu picha yake na kuhusu ujumbe ambao ameposti kuhusu Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba siku ya juzi ambayo Harmonize alirudi kutoka nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize on Tour, tuliona wazi kabisa kwamba pale airport Julius Kambarage Nyerere alipokelewa na waandishi wa habari na akafunga mambo mengi sana kuhusu timu yake ya zamani. Nazungumzia timu yake ile ya WCB ama Wasafi Classic Baby chini ya mkurugenzi wao Diamondplatnumz. Tunaona wazi kabisa kwamba alifunguka mambo mengi sana, na jambo ambalo mojawapo ambalo lilifunguka ni kuhusu show ama kuhusu urafiki wake yeye pamoja na Burna Boy enzi hizo kipindi yuko WCB. Tuna wazi kabisa kwamba alisema kwamba yeye na Burna Boy walifanya ngoma takribani 4, lakini ngoma ambazo zimetoka bado hivi leo ni ngoma mbili tu, akiwemo Kainama na ile ngoma nyingine ambayo inafanya vizuri kweli katika mtandao wa kijamii. Lakini tuna wazi kabisa ngoma 4 bado hazijatoka katika mtandao yoyote na bado ambazo hazijaweza kuachiwa na timu ile ya WCB na upande ule mzima wa Harmonize. Sasa siku ya juzi baada ya kuongea hivyo, aliweza kuongea na vitu vingine kwamba alipe takriban dola 10,000 ili mradi tu aweze kuonana na kushirikiana katika show hili ya Burna Boy katika nchi ile ya Rwanda ile miaka hili ya nyuma, miaka mitatu nyuma. Lakini na wazi kabisa kwamba Harmonize alishindwa kulipa hiyo dola 10,000 na akalazimika na akaomba msaada kwamba basi aweze kwenda tu kumuona Burna Boy na kwenda kumsapoti kutofanya show katika nchi hiyo ya Rwanda, japo tu ni kwenda kushuhudia kile kitu ambacho anakifanya Burna Boy katika nchi ile ya Rwanda. Tuna wazi kabisa kwamba Burna Boy alipata taarifa hiyo na Harmonize alifika katika eneo la tukio na anazungumza katika nchi ya Rwanda, alifika na kumwambia Burna Boy kwamba nimezuiwa kufanya show na wewe kutokana na kwamba nimeshindwa kulipa takriban dola 10,000 ili mradi kufanya show na wewe na timu yake nzima ya WCB. Hivyo Burna Boy aliweza kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya upande wake yeye wa Harmonize na timu yake nzima ya WCB. Ndio maana akamwambia kwamba basi hakuna shida, basi wewe pumzika hapo, mimi nitafanya show peke yangu. Lakini hakuweza kumwambia management yake ya Burna Boy, nazungumzia upande ule wa mama yake na timu nzima ya Burna Boy katika nchi ile ya Rwanda miaka mitatu nyuma. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Burna Boy baada ya kufanya show katika nchi ya Rwanda na walitengeneza kabisa lineup ya ngoma zote ambazo zilifanyika, na walikuwa wakisubiria kwamba Harmonize atakuwa ni moja kati ya mtu ambaye atakuwa akiperform siku hiyo ya show ya Burna Boy katika nchi ile ya Rwanda. Lakini mambo hayakwenda ndivyo sivyo, Harmonize hakuweza kutokea katika hiyo show, alikuwa ni backstage tu akiwa anafanya mambo yake mengine na akiwa anashuhudia Burna Boy anafanya makamuzi na anafanya show katika uwanja ule wa Rwanda. Bwana, mambo alikuwa ndivyo sivyo, na watu wengi walikuwa disappointed kwa sababu Harmonize hakutokea katika hiyo show, hakuperform katika hiyo show ya Burna Boy, na watu wengi wakamlaumu sana Burna Boy na kumwambia kwamba labda huyu Harmonize anakuvimbia sasa hivi, ama kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye na yeye amekuwa katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi yake hili ya Tanzania. Bwana, mambo ni kama hayo na mambo ya design kama hivyo katika usimulizi aliyotoa Harmonize siku ya juzi katika uwanja ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nazungumzia airport pale, baada ya kutoka nchini Marekani kwenye tour yake ile ya Harmonize Tour. Sasa mambo yaliweza kuwa mambo na mambo yamekuwa ni mengi kulikweli baada ya Burna Boy kusikia ujumbe huo. Basi tuliona wazi kabisa kwamba watu hao wawili wamekaushiana ama wamepotezana muda mrefu kulikweli, ingawa ngoma zao zilikuwa ni mbili tu kati ya ngoma nne ambazo walizifanya ndio zilitoka katika mtandao yoyote wa kijamii, lakini hizo ngoma nyingine nne hazijaachiwa hadi hivi leo ninavyoongea na wewe. Basi hizo ngoma zipo ndani ama zipo studio, hazijaweza kuachiwa hadi hivi leo. Lakini sisi tukiangalia kwa makini tutagundua kwamba tangu siku hiyo imetokea hivyo, basi Burna Boy na Harmonize walikaushana muda mrefu kwelikweli, hatujaona collab wala hatujaona wakipostiana mbalimbali, hatujaona wakipostiana katika mitandao ya kijamii. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba labda Burna Boy alionyesha kuchukizwa ama ilikuwaje katika upande wake yeye wa Burna Boy na timu yake nzima ya Burna Boy. Lakini mambo sio mambo, tunaona wazi kabisa siku hii ya leo ameonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize ameonyesha kufunguka, Burna Boy ameweza kufunguka na ameweza kupata ujumbe ambao Harmonize aliweza kuzungumza siku ile ya juzi katika nchi ya Tanzania, katika pale uwanja ule wa airport wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere siku ile ya juzi.
Inaonyesha wazi kabisa kwamba Burna Boy amesikia kile kitu ambacho Harmonize amekizungumza na timu yake nzima ya WCB za kumfanyia kipindi hicho, yupo under record label ya WCB chini ya mkurugenzi wake Diamondplatnumz. Picha ambayo aliposti Burna Boy ni hiyo hapo ambayo unaiona hapo katikati, ambayo anacheza cheza, na ujumbe ambao aliweza kuandika, aliandika hivi, aliweka kopa na pia akaweka bro, ikimaanisha kwamba one love bro. Hii ni maana kwamba kabisa kwamba mimi naisikia kile kitu ambacho umefanyiwa na timu yako nzima ya zamani ya WCB chini ya mkurugenzi wa lebo ambaye ni Diamondplatnumz, lakini nakupa ujasiri wa kusonga mbele, nakupa ujasiri wa kufanya kile kitu ambacho wewe unakiamua katika maisha yako na kufanya kile kitu ambacho wewe unahisi ni sahihi kwa wakati huu wa game la Bongo Flava katika nchi hiyo ya Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wazi na kuonyesha wazi kabisa kwamba ujumbe ambao aliozungumza Harmonize umeweza kuona viral na umeweza kufika katika nchi tofauti tofauti katika bara hili na katika dunia hii ya kizazi kipya na muziki kwa ujumla. Bwana, ndio maana Harmonize Burna Boy ameweza kuona wazi kabisa kwamba Harmonize alisimulia kitu fulani, na baada ya vitu vyote ambavyo alivyoongea, kuna ujumbe ambao alimtumia Burna Boy, na Burna Boy kuna kitu ambacho alikipata baada ya yeye kuongea vitu vingi na siku hiyo ya juzi hapo baada ya kutoka uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere pale airport. Ukiangalia kwa umakini utagundua kwamba Burna Boy amesikia kile kitu ambacho alifanyiwa na timu yake nzima ya WCB enzi hizo. Ndio maana siku hii ya leo ameweza kumposti na kuposti na kuposti hiyo picha na kuandika huo ujumbe wa One Love Bro, ikimaanisha kwamba tuko pamoja, tunaendelea kufanya kazi wote na tutaendelea kushirikiana mwanzo mwisho katika nchi hii ya Tanzania na nchi ile ya Nigeria. Bwana Burna Boy ni moja kati ya wasanii wakubwa kwelikweli katika nchi ile ya Nigeria, basi huwezi kumsahau kumtaja Burna Boy kwa sababu utamtaja Wizkid, utamtaja Davido, na moja kati ya wasanii ambao ni hatari sana katika nchi ile Burna Boy ya Nigeria, basi Burna Boy ni mtu hatari sana katika nchi ile ya Nigeria. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Burna Boy ameonyeshwa wazi kabisa kwamba kitendo ambacho alifanyiwa Harmonize na timu yake nzima ya WCB hajakipenda yeye kama yeye Burna Boy na timu yake nzima katika nchi ile ya Nigeria. Ndio maana ujumbe huo umeweza kufika katika nchi ya Nigeria na ameweza kutoa ujumbe kwa Harmonize kwamba one love blow katika nchi yako ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana sasa hivi ni mambo ya Harmonize yanavyoendelea katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wamekuwa wakizungumzia story hizi za Harmonize mwanzo mwisho. Ndio maana Burna Boy ameweza kupata taarifa hii kwa haraka zaidi kuliko mtu yoyote katika nchi ile ya Nigeria. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili, utuambie, je, unaonaje kwa ujumbe huu ambao ametuma Burna Boy kuelekea upande ule wa Harmonize? Na pia nikukumbushe tu kwamba hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe kwa update zaidi, na ili uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa mjini, na utakuwa mjanja kila siku, sababu hili ndio chimbo la habari za kijanja za hapa town Dar es Salaam Tanzania. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Next time tutaonana. Peace, bye bye.